But hawa mapasta, Pastor Dr. Owuor, Kanyari, General, alafu the late, kuna pasta mwingine alikufa, alikuwa pasta mzuri sana, amechukua kanisa ameachia bibi, anajitanga huyu mwenye amekufa juzi huyu akaachia bibi yake.
Kiengei.
Huyu mwanamke sasa ndio bure kabisa, anaachia mwanamke kanisa. Huyu mwanamke ni bure kabisa.
Kiuna.
Kiuna ya Kiuna ameachia ule bibi yake sasa. Ule bibi ndio fake kabisa.
Na Yesu
So kama wewe ni kijana, especially wewe, nasikia kila siku unaliaga hii mic unataka kazi kazi. Bwana, Church.
Fungua kanisa.
Ukienda church ukiangalia parking peke yake.
Imeweza.
Parking peke yake ni magari. Ukitoa ushuhuda wale wiki mbili umepata kazi. Usiende hizi kanisa zenye unaona hapa, pastor ndio ako na gari, waumini hawana gari.
Sasa unatuambia tuende kanisa ya Ben.
Enda kanisa, enda kanisa unasaidika. Acha kurandaranda hapa.
Nimeona bendi wanasaidia.
Unasema mada gani?
Nani Uhuru?
Anaangalia uongozi wa ODM.
Uhuru.
William Samoei Ruto. ODM, eti ODM iko ndani ya serikali? Serikali gani?
Ya Ruto.
Ya Ruto hii.
Kwani Ruto hiyo
ODM haiko ndani ya
Unajua Ruto amesema anaiangalia.
serikali pia.
ODM haiko ndani ya serikali.
Anaangalia ODM.
Ule mtu mwenye ako ndani ya serikali
Mama
ni Joho aliresign ndani ya ODM.
Hawana mada Mambo na siasa discuss the empowerment.
Oparanya aliresign ndani ya ODM. Mbadi aliresign. The same same na Opiyo Wandayi. Nani mwenye ako ndani ya ODM? Kwa hao watu.
Politician hata wanakuona ndani.
Yes. Ah, sema nani mwenye ako ndani ya ODM?
Unajua kanisa ni ya Ben. Kanisa ni ya Ben.
Sababu wanajuanga tu
Sasa wewe unajua
siasa, siasa.
wewe huwezi ongelea kwa ODM kwa sababu last month ulikuwa
Hata hakuna Si hata
Discussion ya siasa,
ODM, this month uko UDA.
Mimi sijai kuwa ODM.
Kesho utakuwa tena wewe ni mtu wa kurandaranda.
si ya
Hiyo chama
Haunanga msimamo.
kama kubrief media.
haiwezi zaa, haiwezi toa mtoto.
Wewe, Unachoma mtu mmoja.
Kwani mna discuss nini? Si kuwa a bit organized.
Hii ni kama unatoa maoni kwa media.
Hii ni maoni tunatoanga kwa video.
Ya like kama ni
Wewe.
Huyu anapinga, huyu anapinga.
siasa ya upinge na
Aongee vile unasema ODM iko na nini?
Hapa hivi inakuanga tunapinga.
ODM iko ndani ya serikali. Na wananchi, wacha niwaambie ukweli.
And you know their is more
Mimi nataka niongee. Hii Kenya
Yeah.
comic
hakuna mtu mjinga saa hii.
alafu waone ule mwenye analeta jokes mingi anataka viewers na nini.
Nikuongea na ongea. Sasa amenipa nafasi. Hakuna mtu mjinga hii Kenya saa hii.
So it's not like
Kila mtu saa hii ni mwerevu. Chama cha ODM iko ndani ya serikali.
Very true.
Na kuna watu walikuwa wanatuambia eti tusilipe Hustler Fund, akiwemo Oparanya, sababu alikuwa anatembea kwa migongo ya wananchi ili apate ile kitu anataka.
Comedian.
Maburoka kama Oparanya inafaa waende nyumbani. Kuna wakumbavu wengine wako kule Kakamega eti wanafurahi eti Oparanya kwa serikali eti ana present yao.
We mpanue bunge bwana we.
Wacha niwaambie wananchi, tusipoungana hii mikora ya ODM na mikora ya UDA itatumaliza.
Hata wewe.
Iko tu sawa.
Na hii mikora ni bilionea yote, wanatakanga tu kuja kutumia wananchi, saa ile wanatuhitaji, alafu wanaenda.
Huyu jamaa
Hiyo joke tu.
Kuna siku umeona Oparanya amewapea kazi, wale watu walikuwa wananiita hapo Oparanya, Oparanya, Oparanya. Hii hao watu ni mikora, na sisi tumeamua kama wananchi tutaungana kuweza kupeleka chama cha ODM yenye haizaangi
Mi siwezi kuwa hiyo.
Nyumbani.
chama ya UDA waende nyumbani wote, sababu saa hii ukiangalia gazeti 9 bilioni imepotea ya oil ya hii mafuta ya kupika. Imagine, alafu huku hapa unapigia Oparanya makofi, unapigia William Ruto makofi. Wewe ni kumbavu saa hii, kama bado wewe unafikiria ati mwanasiasa atakuja kukusaidia, utakuwa kumbavu ya mwisho sana. Saa hii sisi kama wananchi
So wewe unaona Deno. So wewe unaona nani mwenye atasaidia?
saa hii sisi wananchi tutajisaidia. We are going, next government 2027 We are going to be a shareholder in that government. Sisi kama wananchi.
Ikiongozwa na nani?
Ikiongozwa na wewe.
Wewe mwenyewe, Mr. Speaker.
Ikiongozwa na wewe.
Ipi?
Unajua hii kasumba ya kuja kutuambia ati ikiongozwa na nani, ndio maana wanasiasa wanachukua advantage ya kutembea na sisi, wakiendelea kuwa bilionea na sisi tunaendelea kuwa masikini.
Very true.
Uji unakunywanga brand gani?
Mimi nitakwambia ukweli Majoni, umetembea na Raila Odinga, ngoja
We, si tunaambia we tulia, tulia. Usianze hapa stori za Raila Amolo Odinga. Hii ujinga unaongea hapa ni juu ya Raila Amolo Odinga. Hii ujinga unaongea hapa saa hii.
Ah, si ya baba na nini? Majoni, hata amalizie tusikie.
Tulia, tulia ndugu yangu.
Sasa tusikie.
Tulia.
Wacha Majoni
Hii
Hajataja Raila.
aongee.
ujinga unaongea hapa ni juu ya Raila Amolo Odinga.
Ah, na hiyo si ujinga Majoni.
Huyo mtu anaongea sense
Yes.
Huyo mtu anaongea sense.
sana. That's a lot of sense.
Sikia, tulia ndugu yangu, tulia.
Anaongea sense. Sasa ukimwambia anatumia ujinga.
Wewe ukisema anaongea sense, mimi nasema anaongea ujinga.
Eh,
Kuna
Ni sawa,
na hiyo ni
shida gani?
endelea kuongea.
maoni. Kwa nini wewe ukuwe true?
Hiyo ni maoni.
Na mimi nasema kwa sawa.
Wewe kwa nini wewe unapigana?
So mpe muda amalize.
Wewe mpe muda bwana.
Tulia, tulia.
Majoni, endelea.
Yes, tulia.
Naongea ujinga.
Hii na narudia.
Eh?
Hii ujinga unaongea hapa ni Raila Amolo Odinga amefanya. Kama angekuwa hii group nyingine ungesema wewe ungu ungekuwa unaonekana hapo. Kupata stage town ni Raila Amolo Odinga amekusaidia.
Ni Raila alinipea.
Kusoma.
Wewe tulia. Tulia. Tulia.
Wacha tusikie ukubavu na nini?
Tulia.
Wacha tusikie nani ako na ukubavu.
Huyu Ruto huyu alikuwa ODM ama kwa ODM?
Mjukuu alikuwa anasema Mukiriti Timbosi.
Alikuwa ODM kwa binafsi yake alisaidia naye.
Alikuwa ODM, ndio. Ruto ndiye akaenda UDA. Akaform UDA. Ukaingia kwa stage ukapata stage.
UDA si ndio hiyo imezaa mtoto anaitwa Ruto. ODM ishaizaa.
Hakuna.
We speaker, speaker.
Yaani Ruto alikuwa ODM.
Si Ruto saa ndio rais.
Speaker.
Ruto, Uhuru na Ruto walikuwa ODM.
ODM ilitengenezwa miaka ngapi?
Uhuru nani? Ah, Uhuru alikuwa ODM lini?
Uhuru na Ruto walikuwa ODM.
Okay, niko na swali Mr. Speaker.
Uliza
Niko
Uhuru bwana ni wa
swali.
na swali. Niko
KANU.
Uliza, uliza,
na swali kwako.
Na Mr.
uliza.
Speaker, be neutral.
Wewe
Majoni, nilikuwa naendelea
Remember you are the speaker.
One by one, one by one, one by one.
Remember you are the speaker.
Majoni.
Uliza swali, one by one.
huyu jamaa anasema
Hata hufai kuchangia.
One by one, eh.
unaongea ukubavu. Sio? Wacha tu nikuulize hii.
Uliza.
Oparanya alisema watu wasilipe Hustler Fund.
Nani huyo?
Alisema.
Oparanya alisema hivyo?
Alisema.
Yes, Oparanya alisema watu wasilipa, yes.
Alisema sio?
Alafu saa hii anasema nini?
Okay, Agwambo
That is coming for us.
Sasa huyu ndiye anauliza ama huyu ndiye anauliza?
alituambia hawezi salimia.
Mtu mmoja aulize. Uliza.
Agwambo alituambia hawezi ingia kwa serikali ya mtu ako na mikono michafu. Alisema hivyo?
Alisema.
Lakini sasa yuko kwa serikali.
Si mikono huwaga inaoshwa.
Kwa nini? Kwa nini?
Si mikono huwaga inaoshwa.
Ah, bro.
Bwana, ukisoma Biblia inasema ya kwamba Mungu anaweza kusamea, si ni kweli?
Mungu mgani?
Unaweza
Majoni, tusikizane kitu moja.
Mungu anaweza kusamea. Si ndio?
Tusikizane. Hakuna mtu anachapa baba.
Si.
Tunakupiga, kwani uko nini?
Hakuna mtu anapiga baba.
We.
Ile kitu tunafanya tunamwambia.
Tunakupiga.
Yes.
Hakuna mtu anampiga. Ile kitu tunafanya.
Majoni, wacha nimalizie.
Hakuna mtu mwenye amesema unapinga baba.
Na kwa nini unasema ati
Majoni, wacha nimalizie.
Sikia.
as long as
Hakuna mtu mwenye amesema unapinga baba.
Aha.
Unaona?
Majoni.
Sikia. Na baba akisema Ruto ni mchafu, hakusema Ruto hatakuwa msafi. Alisema hivi.
Alituambia.
Akisema Ruto, hakusema Ruto hatakuwa msafi.
Alikuja akatuambia.
Majoni, wacha
Alituambia.
Hatakuwa msafi.
nimalizie.
Aya, we Deno, ongelea ile 9 billion ya
Alikuwa wewe.
Wacha nimalizie.
oil. Hiyo ndio ya sense.
Tulia, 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 tulia.
Ongelea hiyo 9 billion.
Tulia, tulia. Malizia.
Hiyo 9 billion.
Sasa mi nilikuwa naambia wananchi, kama mtu wanaweza leta pesa ya mafuta ya kupika, mtu akimbie na 9 billion aende nayo, huyo mtu ako na haja ya kukusaidia?
Hapana.
Hana haja huyo.
Na mimi wacha niwaambie, msingoje William Ruto kuleta maendeleo akiwa na chama cha ODM. Ni uongo mtupu.
Hata akiwa peke yake.
Hii chama ya ODM na chama ya UDA imebeba majambazi tupu. Hakuna mtu wa maana hapo, ikiwemo Oparanya, Ali Hassan Joho.
Very true. Very true.
Hao watu hakuna siku watakuja kukusaidia wewe mwananchi ambaye uko hapa.
Lakini Musalia Mudavadi ni mtakatifu peke yake.
Sisi tunasema hivi kama wananchi, tunasema hivi kama wananchi, tunasema hivi kama wananchi,
Wewe sikia, sikia, sikia. Sikia, mtu mwingine anakuambia Musalia Mudavadi.
Musalia Mudavadi hana ufisadi yote.
imefika wakati sisi kama wananchi tulaunch campaign.
Aliuza makaburi bwana. Ufisadi yeye peke yake.
Hii campaign mahali hata kama uko kwa kazi, ambia mwenzako kuwa 2027 ikifika, tafadhali tupigie mtu kura ambaye ako na akili ya kusaidia hii nchi.
Nani aliuza Lang'ata? Ndio mtu mzuri. Nani aliuza Lang'ata? Nani aliuza makaburi? Ufisadi yake ni kidogo. Ufisadi ni ufisadi.
Mimi nataka kuambia, na mimi hivi karibuni mtaanza kuniona hata kwa matatu nikipiga kampeni against Ruto na chama cha ODM, sababu saa hii umesikia mzuri sana watoto wanalia wa university eti aliwekwa kwa grupu yenye afai inafaa alipe 90,000.
Mimi wacha niwaulize shughuli, kwani sisi ni wajinga?
Hapana.
Sisi tukiungana kuna shida?
Hakuna.
Nimesikia Ruto akiuliza kule watu wa Kakamega, situungane. Mimi nawauliza wananchi, situungane tu against Ruto na Raila Odinga na chama cha ODM na chama cha UDA.
Sasa Deno niko na swali.
Sasa mimi nataka kuambia hivi, kuna
Wewe tulia, tulia, Deno, Deno, Deno.
Deno niko na swali.
watu bwana wanaumia sababu ya school fees bwana.
Deno, tulia, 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 tulia. Tulia.
We Deno niko na swali.
Wewe ndio uliimba hii. Tulia.
Sasa we speaker, give me this.
Tulia ndugu yangu. Utauliza swali.
Nipatie chance.
Fungue bunge bwana. Watu wamejaa kidogo.
Ifunguke kwanza.
Fungue kidogo. Unajua Deno
Speaker wewe
for the last mimi nataka tu Deno tangu Deno alikuwa mfuasi wa Ruto mbaya sana. Deno alipigia Ruto kura huyu. Deno ndiye alikuwa anaimba hapa Ruto vile Ruto. Deno ndiye alikuwa anatuambia vile Ruto ni msafi. But the moment Deno ameona tu Raila Amolo Odinga ODM ndani ya Ruto amekuwa mbaya. So Deno,
uliza swali nikujibu.
so tuambie tu hapa, issue yako ni ODM ama issue yako ni ya kwamba Ruto afanyie wananchi kazi?
Asante, umeuliza swali mzuri. Nyinyi wananchi.
Ngojea, kuna swali lingine ilikuwa huku, utajibu pamoja, utajibu pamoja.
Iko bado iko.
Haya, swali lingine.
Kwa hivyo niulize.